Wazazi wameibua hisia kinzani kuhusiana na kurejea shuleni hiyo kesho kutwa, wazazi wakidai hawakupewa muda wa kutosha wa kujitayarisha, huku wengine wakidai kuwa usalama wa wanafunzi shuleni haujathibitishwa vilivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruga Ival.
Huku ikiwa imesalia chini ya saa 48 kwa shule kufunguliwa, hisia kinzani zinazidi kutolewa kufuatia tangazo hilo la Rais William Ruto mapema wiki hii, baadhi ya viongozi wakiibua wasiwasi dhidi ya usalama wa wanafunzi wanaotarajiwa kurejea shuleni tarehe 13 wiki kesho.
Are we really ready? Are we safe? Are we safe for our students to go back to school?
Walakini wazazi wamelalamikia tangazo hilo la serikali wakisema ujio wake hawakutarajia, huku wakilia wangeongezwa muda wa kujitayarisha kumudu mahitaji ya wanao shuleni, hususan kipindi hiki kazi zimekuwa nadra kwa sababu ya mafuriko.
Zile pesa ambayo tulikuwa tumetengea school fees sasa tumetumia kwa shamba, tumewekelea mbolea ya CN na tumetumia kwa matumizi mengine. Kwa maoni yangu ningeonelea ya kuwa hata serikali isukume hata ikue hata tupatiwe kitu wiki 2 mpaka tarehe 20 ama tarehe 27.
Aidha, itawalazimu walimu kutafuta njia mbadala za kurejesha muda uliopotea wa masomo. Katibu mkuu kwenye Wizara ya Elimu Belio Kipsang akifichua kuwa hakuna mpango wa kupunguza likizo ili kuongeza muda wa masomo.
Even these 2 weeks that we have lost, we shall ensure that we recover it by the time our children are sitting for assessment and examinations at the end of the year.
Yamkini walimu wameendelea kupongeza urejeo huo na kueleza wako tayari kuwapokea wanafunzi siku ya Jumatatu. Mwalimu Jasper Ndimo akidokeza njia zifuatazo zitakazosaidia kurejesha muda uliopotea.
Teachers can, or the school management for that case, can look at ways of engaging the learners extra hours in terms of morning lessons.
Hata hivyo, hofu imesalia dhidi ya wanafunzi 600,000 ambao hawatarejea shule siku hiyo na hususan wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kitaifa ya KPSEA na KCSE mwezi wa Novemba mwaka huu, wazazi wakingoja na hamu kujua hatma ya wanao siku za usoni. Hali kadhalika, muhula huu utakuwa na urefu wa wiki 14, shule zikitarajiwa kufungwa tarehe 2 mwezi wa Agosti mwaka huu. Mitihani ya kitaifa itakuwa miwili tu kwenye shule za sekondari msingi, mtihani wa gredi wa 6 wa KPSEA na ule wa KILEA, mtihani ambao ni mpito kwa wanafunzi wa sekondari msingi. Mitihani hii ikifanywa kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 31 mwezi wa Oktoba. Mtihani huu wa KILEA ndio utakuwa wa kwanza kufanywa chini ya mtaala wa umilisi wa CBC na wanafunzi wa sekondari msingi. Nao mtihani wa kidato cha 4 KCSE utaanza tarehe 4 mwezi wa Novemba na kukamilika tarehe 22 mwezi huo huo na utachukua muda wa wiki 3. Likizo ya muhula wa tatu ndio itakuwa mrefu zaidi, ikidumu kwa wiki 10 kuanzia tarehe 28 mwezi wa Oktoba hadi tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka ujao wa 2025. Ruga Ival, TV47.
Namna.